Wokovu wake kamili.
Haleluya. Hebu tusimame. Naomba kitabu cha Isaya 61 60, Isaya 60. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, bado niko mbele zako, naendelea kuomba rehema Yesu kwa ajili ya yeyote aliyesimama mbele yangu, aliyesimama mbele ya watoto wangu, hata mbele ya mifugo yangu, hata mbele ya ardhi yangu.
Hata mbele ya
Sema nafuta maneno yote niliyotamkiwa mimi, hayatasimama tena.
Nafuta maneno iliyotamkiwa Hayatasimama.
Sema enyi wachawi sikia, mizimu sikia, waganga sikia, walioko hai sikia, waliokufa sikia, hamtasimama mbele yangu tena.
Enyi wachawi mizimu sikia, waganga sikia, walioko hai
Sema kuanzia sasa nitasonga mbele. Sema naenda kuangaza, naenda kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Sema chochote kilichopotea, sema nitaenda kukiona sasa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo tunakimbizana na muda. Soma.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Tosha. Haleluya. Inua mkono wako juu. Tunakimbizana na muda, inua mkono wako juu. Sema Yesu, niko tayari. Niko tayari Yesu. Naenda kuangaza sasa pande zote nne za dunia. Sema hakuna kitakachofichika tena, kama Mungu wangu aishivyo. Ni kwa sababu nuru yangu nimeiona, afya nimeiona, baraka nimeziona, watoto wangu nimewaona. Hakuna kurudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila mahali nitakapokanyaga, nuru ya Bwana itaniangazia sasa. Vilivyofichwa kwa siri, sema nitaenda kuviona na baraka zangu zitanijilia. Sema niko tayari Yesu, niko tayari. Asante Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Bwana anasema tayari nyota, mwanga tayari vinaenda kukuangalizia wewe. Anachongojea ni imani yako tu, kwamba unataka nini au unaona nini, nini ambacho kilikuwa kimefichwa, ulikuwa unaona ni kama giza kwako. Ukienda kusoma katika kitabu cha Marko 10:46 kuhusu Bartolomayo, unaweza ukajifunza. Yesu anapita akasema, akauliza habari, akaambiwa nini, akasema ni nani anayepita? Akaambiwa ni Yesu. Ilibidi apige kelele na atoke ili amuone. Haleluya! Na Yesu alimuuliza unataka nini? Akasema nataka kuona. Haleluya! Sema naye akaona. Na mimi niko tayari Yesu, niko tayari Yesu. Vyote vilivyofichwa, sema ninaenda kuviita, vitanijilia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara yangu iliyofichwa, ufahamu wa watoto wangu uliofichwa, sema vyote vinaenda kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Sema sintapoteza tena. Haleluya! Inua mkono wako juu. Nataka dakika 2, 3, 4, 5, muda umeenda. Natamani ita chochote kile ambacho kilikuwa kimefichwa, maana Bwana anasema tayari nuru yako imekujilia wewe. 1, 2, 3, anza. Paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Chochote kilichofichwa, haijalishi ni biashara yako, haijalishi ni watoto wako, haijalishi ni heshima yako, Haijalishi ni tumbo lako lilikuwa limefichwa, Bwana amesema nyota yako inaenda kung'aa sasa. Kibali chako kinaenda kung'aa sasa, kinaenda kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Heshima yako inaenda kung'aa sasa katika jina la Yesu Kristo. Heshima yako, ita heshima yako, ita kibali cha watoto wako, ita ufahamu wa watoto wako uliofichwa, ita, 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 ita. Nuru iko mahali hapa, malaika wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ita chochote kile ambacho kimefichwa, haijalishi wameficha wapi. Ita hiyo nyota yako, ita hiyo kibali chako, ita hiyo heshima yako, ita hiyo afya yako, afya yako ita haraka haraka, ita afya yako haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Ita fahamu yako, ita familia yako, ita familia yako, watoto fahamu, badala kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakuwa 40 na leo nyote meenda kung'aa, kibali kimerudi, nyote meenda kung'ara katika jina la Yesu Kristo. Ita, ita, ita kusini, mashariki, magharibi, ita kila upande, kazana, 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 ita chochote kile. Yesu asante, Yesu asante. Kazana, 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 kazana. Aliyegusa tumbo lako kuanzia sasa, kilichoficha, daktari amepima, hakuna kinachoonekana, inaenda kurudi afya yako sasa, inaenda kurudi sasa katika jina la Yesu Kristo. Heshima yako inarudi, tumbo lako linaenda kurudi, kibali kinaenda kurudi kwa jina la Yesu Kristo, inaenda kurudi. Wewe ita tu, ita tu kwa jina la Yesu Kristo. Ita watoto wako, ita watoto wako walioibiwa, ita fahamu za watoto wako, ita kwa kasi, ita kwa jina la Yesu Kristo. Ita, kazana, kazana, kusini, mashariki, magharibi, iachilie kila kusudi kwa jina la Yesu Kristo. Ita pesa zako, ita duka lako, duka lako, duka lako, ita duka lako, mifugo yako, watoto wako, ita wote. Kazana, kazana. Ita, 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 ita wale wote waliosimama mbele yako, mbele ya watoto wako, mbele ya biashara yako, waite wote wabaki hapa, waite wote. Aliyekutenda kwa siri naye abaki hapa, waite wote. Ita kusini, ita kaskazini, ita mashariki, wote wabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haraka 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 haraka, ita pande zote, ita pesa, ita mifugo yote iliyokufa leo inaenda kurudi, inaenda kurudi. Ita, kazana, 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 kazana. Aliyesimama msukume, aliyesimama sukume, aondoke kwenye nafasi yako. Amen. Inua mikono yako, wewe mkono namna hii, sema kama Mungu wangu aishivyo, wale waliojificha, haijalishi ni nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, sema nawaita, sema nawaita, watabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema naita moja, mbele, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema baki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Baki hapa, hamtafuatana na mimi tena. Sema hamtaona kazi yangu tena, hata watoto wangu hamtawaona tena, hata heshima yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wote waliotabiri au walionena eti mimi ni wakufa, wakachimba na shimo, sema nalifukia kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafukia, nafukia mashimo yote, mitaro yote iliyochimbwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu. Sema nafukia kwa jina la Yesu Kristo, nafukia yote. Sema sasa naona mbali, Naona mbali, nyota yangu inang'aa sasa, kibali changu kinaonekana sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa sintapoteza tena, sintapoteza tena, kwa jina la Yesu Kristo. Hata magonjwa yote ya Kimisri yaliyotamkiwa ndani yangu, sema nayapuputisha hapa, yabaki hapa. Magonjwa ya figo, sikia, sema baki hapa, baki hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Sema hamtainuka tena, hamtainuka mbele ya watoto wangu au mbele ya biashara yangu. Sema hamtasimama tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mshangilie Bwana. Haleluya. Ningetamani tuendelee na mambo mengineyo, alafu baadaye baada ya ibada tutakuwa na maombi fulani ambayo yatachukua muda kidogo. Haleluya. Karibuni, tuendelee mambo mengine.
Ongeza makofi kwa Bwana. Mshangilie Bwana kwa matendo makuu. Naomba ushike sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako, nyosha mkono juu uliobeba sadaka yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uzima tuliokuwa nao e Bwana. Asante kwa neema hii e Mungu. Asante kwa kibali chako Bwana, hata kwa ajili ya ulinzi. Ninakushukuru kwa ajili ya maachilio makuu uliyoachilia mahali hapa e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo. Tazama wanao wamebeba sadaka kwenye vitanga vya mikono yao. Ninaomba Mfalme, kupitia sadaka hizi e Bwana, zikapate kibali machoni pako e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Watenda kazi, ongoza watu. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu kwaya.
Madhabahu ya moto, Moshi Kilimanjaro. Hey, hey. Hey, wengi walikuja wamefungwa na giza, uchawi na mateso yamewatesa sana, makafara ya
Karibu.